50,000 shillings to 100,000 youth, I can guarantee you, unajua vile money management waga hard, at least 90,000 of them are going to waste that money.
Hata I love juu umefungua hii conversation ya Nyota.
Take.
Before hata nianza kuiunpack, niulize, ni vijana wangapi wanasema hawana seed capital?
Ni wengi, but everyone thinks they are.
Me, I spent today only. Nimesema mi kazi yangu ni ya vijana. Leo ni lini? Leo ni Wednesday, 4th June.
Yes.
Nimeongea na at least vijana watano wanataka seed capital. Na wanitishi, mwingine hata alikuwa ananitisha, alikuwa anasema anataka do kidogo sana ya kwenda kuchukua passport ili apate kwanza. Hiyo 25K labda au hiyo 50K. Hii mic yenye nimetumia hapa labda ni 25K, niyo yako zimejaa. But kijana wa kawaida hiyo 50K ni domob na
Mi ni raya ya kawaida. Mi ni raya.
celeb.
Hakuna celeb hapa tu. Si ni raya.
Wacha tu unpack hii program ya Nyota.
Si julikana ka raya.
Wacha tu unpack. Iko na components mbili. Component ya kwanza ni unafanywa psychosocial skilling yenye advert by zile zina run sahi, Apprenticeship advert ziko on, ukidial *254#. Component ya tatu ni Nyota, una apply. So hii ya apprenticeship ni ya wase wenye wana apply, watashortlistiwa, watafanya training the first 30 days ya psychosocial skills. Juu kitu ingine na challenge pia ni workplace conduct. Unajua kuna zile skills lazima ukuwe nazo ukiingia jobo. We must remember that this product Nyota is targeted at wase wenye hawajapita form 4. 18 to 29 na hukupita form 4.
Okay.
So unafanya hiyo psychosocial skill training, alafu unapewa apprenticeship. Unakaa place kwa msee jobo miezi 6 ukilearn. Kawe ni seremala if you're a carpenter, kama we ni msee wa salon, msee wa creative economy, wanakama hapa kwako master, unawafunza, si ndio? Wakitoka hapo wanapewa ka stipend, kuna ile wanakulipa, wanafunzwa kusave na NSSF Haba na Haba, wanapewa recognition of prior learning wakifanya exam certificate. Msee akitoka hapa after 6 months anaweza enda kufungua podcast yake. So niambia vijana wanaweza jituma, wanafungua podcast yao. That's the first option. The second component hii unasema ya 50K ni hiyo ya mabiz. Watu wako na business ndogo ndogo. Labda msee ako na kibandanski, anauzanga chapo dondo lunch. Anafeed wasee wa hapa hiyo.
Yes.
Ndio? Wanapita hapo kwa kibanda. Anataka 50K imfungulie cash flow. Inakaa do kidogo, but first anafanya hiyo business management training ndo asichome hiyo 50K. So umesema wasee 90K watachoma. Kuna training ya business management, kitu ya kwanza. Tunaambiwa ukitengeneza thao, fanya hesabu yako, toa overheads, save ka 30% pale kwa NSSF au kwa Haba na Haba, whatever tool you're using, si ndio? Alafu sasa ndo unapewa hiyo 25, hiyo 50K. Na unapewa on condition that una perform. So hawakuachili, wanakumu.